Gabesa hizi. Okay, kama ambapo amezungumza mtangulizi wangu hapo ndipo nafikiri kazi yangu kubwa ni kuannounce hichi kikosi. So tutakuwa na wachezaji 26 ambao tutaingia camp kesho kwa ajili ya mechi mbili za qualifier AFCON na Ethiopia ambayo itachezwa Congo, na tutakuja kumalizia mechi yetu na Guinea. Mechi ambazo zitatupa nafasi ya kwenda AFCON, na matarajio yangu kwamba inshallah tuta qualify. Okay, Aishi Manula Simba, Zuberi Foba Azam, Metacha Mnata Singida, Lusajo Mwaikenda Azam, Shomari Kapombe Simba, Mohamed Hussein Simba, Pascal Msindo Azam, David Bryson JKT, Ibrahim Hamadi Yanga, Dickson Job Yanga, Mohamed Ame Mashujaa, Abdulrazak Hamza Simba, Adolf Mtasingwa Azam, Novatius Dismas Kotzep Uturuki, Habibu Alidi Singida, Mudathir Yahya Yanga, Faisal Salum Azam, Mbwana Samatta POK FC Uturuki, Clement Mzize Yanga, Kibu Dennis Simba, Simon Msuva Al-Talaba Iraq, Idi Nado Azam, Ismaili Mgunda Mashujaa, Abdulkasim Kiswanya huyu anatoka Azam under 20, Christian Kachwele Vancouver na Nasoro Sadun Azam. Kwa hao ndio wachezaji 26 ambao tutaingia camp kesho. Maliza.
Kocha amemaliza kutaja kikosi cha wachezaji 27 kwa michezo miwili ya kufuzu AFCON 2025, wachezaji 26 ambao wataingia kambini kwa michezo hiyo dhidi ya Ethiopia ambao utachezwa Novemba 16 pale Kinshasa, lakini na mchezo wa mwisho dhidi ya Guinea Novemba 19 ambao utachezwa hapa nyumbani Tanzania, Benjamin Mkapa. Kama kuna maswali kwa kocha kuhusiana na kikosi na maandalizi kuelekea kwenye hiyo michezo miwili. Yes.
Sana kocha, nimeona adjustment ya wachezaji zaidi ya watano kwenye kikosi chako cha awali mchezo ile ya Kongo, kuna maingizo kama ya Msuva, Kapombe, Hamza. Hamza ni majeruhi kwa mujibu wa klabu ya pengine umuhimu kwa ripoti ya madaktari ambayo umepata, lakini pili kwa maingizo kama ya Kapombe ambaye hajakuwa muda mrefu kwenye kikosi cha timu ya taifa. Nini hasa umekiona kwa wachezaji hao wapya ambao hatujaona kwenye mechi za awali za Kongo?
Okay, mimi nafikiri national team all the time nasema ni timu ya watu wote, sio ya Watanzania wote. Hata wewe ungekuwa unacheza vizuri, una deserve kucheza national team, na tunachagua timu kulingana na performance ya wachezaji. So ukitizama Kapombe kwa mechi tano sita hizi, consistency yake, performance iko juu, sio? That's why he deserved kuja kwenye national team. Kwa hivyo na tumejaribu kuangalia wale wachezaji ambao rahisi wakakompete kwa wakati huu kwenye performance zao. Nafikiri ndio kitu cha muhimu ambacho unaangalia wakati unachagua national team. Umezungumzia Hamza. Hamza, yes, tunajua kama injured, lakini bahati nzuri tumezungumza na madokta timu ya taifa, madokta klabu yao, na anaendelea na personal yeye mwenyewe kwa sababu nafikiri alikuwa na injury ndogo tu, na naamini kwamba alikuwa anafanya mazoezi na anaendelea vizuri. Tutakuwa na muda siku 6. Kwa hiyo katika performance yake atajaribu ku increase performance yake na naamini atakuwa better.
Swali.
Kocha, eneo la goalkeeping tumeona kuna kuongeza Shimamura. Bila shaka naamini tumeongeza kwa sababu unatazama mapungufu kwenye mchezo uliopita. Umeona kitu gani cha ziada kwa
Mnata anafanya vizuri. Nafikiri katika makipa ambao wana clean sheet nzuri na yeye yumo mmoja wapo. So he deserves that. Na Aishi tumemwangalia na mwendelezo mzuri. Of course alikuwa hayuko katika kucheza muda mrefu, lakini amerudi na Alicheza mechi mbili hizi za CHAN, si ndio? Kwa hivyo performance yake kidogo naona iko vizuri, sio? Iko vizuri. Tunahitaji experience player katika position hiyo kulinganisha na mechi ambazo zilizopita, na naamini kwamba atakuwa msaada mkubwa kwenye hizi mechi mbili zinazofuata.
Swali lingine? Kuja upande huu.
Kocha, habari.
Safi kabisa.
Naitwa Bwana Shomari natokea Star TV. Tuna michezo miwili dhidi ya Ethiopia na Equatorial Guinea. Kwa hiyo tutacheza ugenini, mwingine hapa nyumbani, lakini katika kikosi chako sasa hivi tumeona kama safu ya ushambuliaji kumekuwa watu wengi zaidi.
Umeona?
Katika safu ya ushambuliaji naona umeita watu wengi zaidi ambao ni kasi, labda pengine umetafsiri nini katika michezo hii miwili ambayo tunaenda kucheza?
Okay, so tuna mechi mbili ambao tunahitaji kushinda hizi mechi, sio? Na ili uweze kushinda lazima na strong offensive side. Kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunatafuta kupata matokeo na tutashambulia kadri ambavyo inawezekana, sio? Kuhakikisha kwamba ili tuweze kwenda AFCON lazima tushinde hizi mechi zetu mbili. Kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunakuwa na sharpness ya attacking katika ili tuweze kupata matokeo.
Kocha, tukiangalia kundi liko tricky kidogo.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Petro Mzigo, natokea BMTV. Ukiangalia kundi liko tricky kidogo, alama 4, alama 6 wenzetu walioko mbele. Na mchezo dhidi ya Ethiopia unaweza kucheza katika ardhi ya Kongo ambayo ni kama neutral ground. Ukiangalia kikosi kilichoitwa pengine kinaweza kikakidhi kile ambacho Watanzania wanatamani kukiona tukifuzu hapo kwa mara nyingine tena.
Yeah, simple. Of course, na ndio maana tumeita. Mimi naamini kwamba tuna kikosi kizuri na kinaweza kupata matokeo popote ambapo tunaenda kucheza, sio? Na ndio maana tumeweza kuwaita na naamini kwamba tutafanikiwa.
Naitwa Hassan Hamza kutoka Kawabe. Mara kadhaa tumekuwa hatufanyi vizuri kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Kwa nature ya kikosi ulichokiita, umezingatia hili kiasi gani kuhakikisha kwenye ardhi ya nyumbani tunafanya vizuri kwa nature ya kikosi kuelekea michezo yetu miwili ya kufuzu AFCON 2027?
Kwanza Messi siamini kwamba tufanye vizuri katika ardhi yetu ya nyumbani, sio? Mimi naamini tunafanya vizuri kulinganisha mechi zilizopita. Kuna upepo fulani tu huko na ndo ambao unasukuma. Kwa hivyo mpira unacheza popote pale, doesn't matter wapi unacheza, inategemea performance na una aina ya wachezaji ambao una kama ambavyo umesema mwanzo, tuna kikosi kizuri na naamini tunaweza tukapata matokeo popote. So kwanza nataka kufocus mechi ambayo inatangulia na Ethiopia, ndio mechi ambayo itatupa mwanga kama tunaweza tukaenda au no. Kwa hivyo tuna focus mechi ambayo inaenda kucheza wewe, lakini vile vile tunaitazama kwa kiasi kikubwa mechi ambayo itabaki nyumbani. Kama ambavyo nimesema mapema kwamba tutaenda kupambana kuhakikisha hizi mechi mbili tunapata matokeo ili tuweze kufuzu kwenda AFCON.
Asante za mchana kocha.
Safi kabisa.
Mimi naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10.
Yeah.
Kwanza nikupe hongera. Bila shaka umeenda kukonga mioyo ya Watanzania kuwaona baadhi ya nyota Msuva anarejea kwenye timu, Kapombe anarejea kwenye timu. Pengine hili kwako kama kocha, vipo vigezo ambavyo umevizingatia, lakini kwa namna gani maneno ya wadau na mashabiki wa soka walivyokuwa na mchango kwenye kuchagiza kuita baadhi ya nyota ambao hawakuwepo kwenye timu kwa fulani, lakini kwa kiasi gani tutaraji kwenda kuona mabadiliko kwenye kipindi hiki ambacho ni kifupi kwenye kuelekea kwenye mchezo wetu huu wa kwanza kwanza dhidi ya Ethiopia?
Mimi nafikiri wadau wana nafasi ya kuchangia, so, lakini wako ambao wako positive na wako ambao wako negative, lakini mimi naangalia zaidi performance ya wachezaji, sio? Of course Kapombe alikuwa ako nje na ameweza kuonesha vizuri katika kipindi cha karibuni. Same Msuva alikuwa hana timu, amepata timu na anafanya vizuri kule. Kitu ambacho na follow up wachezaji wote, mimi naangalia wachezaji wote, sio? Na simtizami nani kuna nani. Kwa hivyo unapo performance una deserve kuja hapa. Hilo la kwanza. Mimi nafikiri kila mchezaji ambaye ana performance ana deserve kuja kwenye national team. Lakini mimi nafikiri tunaendelea kuprogress tukitazama national team ambapo inaendelea siku baada ya siku, sio? Kwa hivyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunajaribu kuwapa Watanzania kile ambacho wanakosa kwa muda mrefu, sio? Na naamini kwamba Football is a project, eh? Kuna time mimi naamini tutafika pale ambapo Watanzania wanataka tufike, na sio muda mrefu.
Kocha, mimi naitwa Mzaida kutoka TV. Ambayo kikosi kisomo kilichagua, lakini najua kwamba si kwamba tunaangalia kwamba timu ni ya Watanzania wote, tunaangalia manufaa na mahitaji ya timu ya taifa na uhitaji wetu kama taifa kwenda kufuzu. Kuna wachezaji ambao walifanikiwa, walifanya vizuri pamoja na wewe katika awamu iliyopita kufuzu AFCON na kwenda AFCON. Wachezaji kama kina Haji Mnoga, wao wana timu na wanafanya vizuri. Tuliwaona kwenye kikosi kwa muda mrefu na kwenye mechi kama ambayo ni crucial, ambao mara nyingi tumekuwa tukitumia mechi hizi za mwisho kuibuka washindi na kwenda hata karibia mara mbili. Kuna sababu zozote za kwa nini umewaacha wachezaji kama hao?
Unajua huwezi in football huwezi kuweka kila kitu open kwa society. Wapo wachezaji ambao wanahakikisha wanafanya vizuri, lakini kwenye kuna mchanganuo mwingi, sio? Kwa sababu nyingine zinakuwa personal zetu wenyewe, lakini mimi nafikiri tunajaribu kuangalia vitu vingi mpaka mtu anafika kwenye national team. Kwa hivyo swala la kwamba Haji Mnoga anafanya vizuri sio peke yake, wapo wengi tuseme. Kwa hivyo itakapokuwa wakati sahihi wa kuja atakuja tu, wala haina shida.
Swali nyingine, nataka sura mpya kwanza kabla ya kurudia kwa wale walioita.
Kama wanawake siwaoni
Wanawake wapo lakini wamejificha.
wamejificha ficha, sio?
Inawezekana hawana maswali. Haya, tuanze hapa, tutakuja pale au tutamalizia.
Yes, kocha, nakumbuka kwenye mchezo wetu dhidi ya Congo, baada ya mchezo kwenye press tulizungumza eneo la safu ya ushambuliaji, tunafunga nafasi nyingi tunashindwa. Kikosi ambacho tunaamini eneo la safu ya ushambuliaji tumepata sisi dhidi ya
Tunajaribu kupusha katika phase ambayo ni ngumu kwenye mpira, moja hiyo ni attacking zone, sio? Kwa hivyo tunaangalia performance ya wachezaji wanapocheza kwenye vilabu. Ukiangalia most of the wachezaji ambao tumewaita wanafanya vizuri kwenye vilabu vyao, na ndio kigezo cha kwanza cha kumuita mchezaji, sio? So tumejaribu kuangalia kwa ukubwa wake wachezaji ambao wana perform kwa wiki mbili tatu kwenye timu zao, na naamini hao ndio wachezaji ambao wako vizuri kwa kwenye phase ya ushambuliaji kwa sasa.
Coach, licha ya kuwa anatangaza kikosi kama mwalimu sasa, dira ya Tanzania kwa mtazamo wako kwa michezo miwili, kama hemed Morocco tunaingia vipi katika mchezo wa?
Tunaenda qualify kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Shomari,
Na kocha Samani, huenda pengine na kurudisha nyuma katika michezo takriban miwili isiyopungua umekuwa ukimtumia Alisalo, lakini safari hii hukupata kumuita na kumuita Aishi Manula katika safu ile ya goalkeeping akiwepo na Foba ambaye amejirudia. Na labda kipi ambacho umejiridhisha kwa Aishi Manula, ikiwepo ndani ya msimu huu hakucheza mchezo wote wa kiushindani zaidi ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal, na alicheza dakika 45 na akaja kucheza katika mechi mbili za timu ya taifa iliyowania kufuzu CHAN chini ya miaka 20. Labda umejiridhisha vipi kiwango chake cha Aishi Manula?
Hakuna utofauti kubwa baina ya Ali na Aishi. Pengine Aishi kucheza hizi mechi mbili za kimataifa yeye yuko juu zaidi kuliko Ali kama kucheza, lakini Ali namheshimu, ni kipa mzuri, amefanya kazi nzuri. Amefanya kazi nzuri katika mechi ambazo amecheza zote, ameweza kumanage mechi, lakini kwa mujibu alivyo kwenye club zao hakuna utofauti baina ya Aishi na Ali. So this time nataka experience one. Sana Aishi ni mchezaji ambaye ana experience ya kutosha na amefanya vizuri katika hizi mechi ambazo zilizopita. Amerudi kwenye mazoezi, tumejaribu kuzungumza na walimu wao, yuko katika kiwango kizuri, na naamini kwenye hizi siku chache, nafikiri tutakuwa na wiki moja ya training, tutajaribu kupush kadri ambavyo inawezekana kuhakikisha anarudi mchezoni. Kwangu mimi naamini kwamba kwa time ambayo amekaa nje anarudi sasa hivi atakuwa better zaidi, sio atarudi katika kiwango chake. Naamini hilo.
maswali mengine kwa kocha kuhusiana na kikosi na maandalizi kuelekea kwenye michezo hiyo miwili. Tumeridhika kumruhusu kocha kaendelee na shughuli zake, au sio? Kocha, asante, wameridhika na maelezo yako na kila la heri katika maandalizi ya.
Haina shida. Haina shida.
Asanteni sana, tupo pamoja. Pepa.